Ambalo litaangazia talanta zao. Hafla hii ya kihistoria imefanyika kote nchini na katika kaunti zote 47 na inasisitiza kubadilisha mfumo wa utangazaji, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Michelle Mwangi.
Leo tarehe 11 mwezi wa 4, anga ya habari nchini Kenya imebadilika rangi. Cape Media kupitia TV47 na Radio 47 imezindua rasmi vipindi vipya kwa kauli mbiu Story Ni Yetu. Hii si kampeni tu, bali ni harakati ya kurejesha umiliki wa habari kwa mwananchi wa kawaida, ikilenga kuwapa vijana, wasanii na wazalishaji wa maudhui jukwaa la kujiendeleza kimaisha kupitia talanta zao.
Siku ya Jumapili.
Safari yetu ya kishindo ilianzia kule Kakamega, ambapo kijani kibichi cha eneo hilo kimepambwa na shamra shamra za vijana waliojitokeza kwa wingi kueleza mabadiliko wanayotamani kupitia sanaa.
Pia wale wasanii, niko na wasanii kule nyumbani ambao wananiuliza kwamba siku moja watapata studio wapi wa kutoa labda nyimbo zao ambazo wanaziunda na wana mfadhili wa kuwapeleka kwa studio, na Cape Media Studios imekuja kivizuri vizuri.
47 mnaweza tu ingia mtaani kuje mjenge vijana programs nini nini, ku advertise business.
Harakati hizi hazikuishia hapo. Mjini Machakos, vumbi la mabadiliko lilitimuliwa huku vijana wakisisitiza kuwa wakati wa kusimuliwa hadithi zao na wageni umekwisha.
Mayouth itasaidia mayouth sana kudeal na challenges za life. Kuna mayouth zingine huko na depression but hawana mtu wa kuongea na yeye. Utapata youth anapitia challenges but unapata wale watu older hawezi muunderstand.
It's about educating youths, educating Kenyan citizens, sensitization ya kuwaambia we have to be positive in life.
Hatima za uzinduzi huu wa kitaifa imegota jijini Kisumu, kando ya Ziwa Victoria, ambapo teknolojia ya kidijitali imekumbatiwa kama silaha mpya ya ukombozi wa kiuchumi.
Being that mnataka kufocus on the younger generation, itasaidia tuseme kama unaona hata business wise inaweza pea watu ideas, unaona.
So hii mambo as in relationship hivi nimejifunza mengi kwa Radio 47.
Kwa hakika, Cape Media imethibitisha kuwa Story Ni Yetu ni daraja kati ya ndoto ya uhalisia, ikihakikisha kuwa kila Mkenya popote alipo anakuwa mhusika mkuu katika usimulizi yake. Michelle Mwangi, TV47.
Itakuwa ni kama atashika simu yake.